Hey yo, what's up Tanzania, what's up everybody was watching Rick TV through your best and number one YouTube channel ya Rick Media. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bado nakukumbusha kama bado hujabonyeza kitufe cha subscribe, nafasi unayo, unaweza kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kupata info zote za entertainment ambazo tumeziposti kupitia kwenye YouTube channel yetu. Pia usisahau kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kwa jina la rickmediatz.com. Hapo utapata pia entertainment news na maelezo mbalimbali yanayohusu entertainment kwa ujumla. Isha boy Ricky, unaweza kunifollow pia Instagram, napatikana kama Rick Media TZ. Kwenye upande wa Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ. Twitter pia tunapatikana kama Rick Media TZ. Snapchat tunapatikana pia kama Rick Media TZ. E bwana, mwaka 2017 umekuwa ni mwaka ambao kwa baadhi ya watu wameweza kufanikiwa sana, lakini kuna baadhi ya watu pia umekuwa ni mwaka mbaya kwa upande wao. Na mmoja kati ya watu ambao mwaka 2017 umekuwa ni wa tofauti na umekuwa una sura ya tofauti ambayo ni mbaya ni muigizaji kutoka kiwanda cha filamu cha Tanzania, si mwingine bali ni Irene Uwoya. Irene Uwoya kwa upande wake anaona kwamba mwaka 2017 ni mwaka ambao amepitia changamoto kubwa sana, amepitia changamoto kubwa sana na hata usahau kwenye maisha yake. Pamoja na kuuzima mishumaa mingi duniani tangu azaliwe, lakini kwa upande wake anaona mwaka 2017 umekuwa ni mwaka wenye changamoto kubwa sana. Hii ni kutokana na kuweza kumpoteza baba watoto wake anayekwenda kwa jina la Ndikumana. Mwishoni mwa mwaka 2017, ikumbuke kwamba Irene Uwoya aliweza kumpoteza aliyekuwa mumewe ambao waliachana miaka kadhaa iliyopita, si mwingine bali ni Ndikumana. So kwa upande wake Irene Uwoya anasema kwamba ni mwaka ambao hata usahau kwenye maisha yake na utabaki kumuumiza siku zote, kwa maana amempoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Nikimnukuu Irene Uwoya anasema kwamba mwaka 2017 umepita, lakini kwangu nilikutana na matukio mengi, mengine ya kunifurahisha kidogo na kuumiza sana. Kubwa ni kumpoteza mume wangu, lakini namuomba Mungu mwaka 2018 uwe wa baraka tele. Ikumbuke pia Irene Uwoya kwa mwaka 2017 aliweza kufunga ndoa na msanii wa muziki wa kizazi kipya, si mwingine bali ni Dogo Janja. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Isha boy Ricky Kisalala San.